Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yangu. Siku ya leo naonyesha ninavyoosha nywele yangu toka mwanzo hadi mwisho. Hapa ninaiweka kwenye mabutu, napenda kuosha nywele yangu ikiwa kwenye mabutu. Tukimaliza sasa ni wakati wa shampoo, tuna masaji nywele, tunahakikisha kwamba ule uchafu wote kwenye ngozi ya kichwani unaondoka, na kwa kuchambua nywele katika sehemu ndogo ndogo. Ni muhimu sana kuchambua nywele katika sehemu ndogo ndogo kwa sababu itakusaidia kuweza kuzuia kukatika sana. Tukishamaliza wakati wa conditioner, hakikisha ukisha shampoo nywele yako unaweka conditioner. Kuna mtu aliniambia kwamba yeye ana shampoo nywele na haweki conditioner. Jamani, conditioner inatia unyevu, wewe mbona unaruka hiyo hatua? Tukishamaliza tuna leave-in conditioner hapa, mafuta, kuna curling cream, kuna vitana. Tayari sasa kuanza kutwist nywele. Mimi natumia maji hapa pia kwa sababu sina chupa yangu ya kunyunyuzia maji, ndio maana natumia kikombe. Alafu sasa tunaanza curling cream, ndio hiyo hapo. Tunapaka curling cream alafu tuna twist. Curling cream inaweka mawimbi kwenye nywele yako. Ndio maana mimi naitumia hapa kwa sababu nitakaa na hizi twist kwa muda wa wiki moja na nusu au wiki mbili, baadaye nitafumua. Nikifumua nywele yangu itakuwa na mawimbi kwa siku kama mbili tatu. Alafu tena tutafikiria ni mtindo upi tunaweza kusuka au kustyle nywele yangu. Kwa hivyo ni namna hiyo. Sihitaji kuonyesha jinsi ambavyo nina twist nywele yangu kwa sababu nina video nyingi sana ambazo nimewafunza jinsi ambavyo unaweza kutwist nywele yako. Kwa hivyo tumefikia hapa. Nakwambia ni kazi ngumu jamani. Ninapenda kutwist nywele yangu lakini nimekaa kwa muda wa miaka 2 sijatwist nywele yangu. Huwa naenda tu salon wananisaidia kutwist, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa kwa muda kwa sababu nakwambia ni kuchoka. Yaani unahitaji kuwa committed. Hapa nilipo nilikuwa hoi, nilikuwa napumzika, yani nilikuwa nimechoka. Baada ya saa moja nimekaa tu nina twist nywele yangu, lakini mimi napata furaha wakati ninaihudumia nywele yangu, wakati ninasuka jamani, wakati ninasuka kitu ambacho kinapendeza, yani mimi mwenyewe yani nafurahia sana, napata raha sana, raha hatari mimi nahisi wakati nina twist nywele yangu, wakati ninatunza nywele yangu, yani inanipa, yani niseme tu inanifanya nahisi vizuri. Hapa tushamaliza, huu ndo muonekano wa mwisho jamani. Naomba makofi yenu, naomba mnipongeze, nimedamshi kudamshi mwenzenu. Naenda kudamshi namna hii kwa wiki 2 nikiwa na hizi twisti. Baada ya hapo nitaweza kuzifumua, alafu nywele yangu itakuwa na mawimbi na nitawaonesha yale mawimbi. Nikishafumua hii nywele nitawaonesha yale mawimbi. Nakwambia hii curling cream, nakwambia ina unyevu. Yaani nywele, unaona vile nywele inavyokaa, nywele ina bounce tu. Nywele yani ndo hivyo. Nakwambia imekaa nyororo, nakwambia hata ukiiguza tu, yani unahisi ule, nisemeje, ile wakati yani unaguza nywele yako alafu yani nahisi yani unapenda tu, ndo hivi nahisi hapa sasa hivi nywele yangu unaona vile ina bounce, ina waves. Yani nakwambia jamani, kama unanitazama hapa kwenye mtandao wa TikTok na haujanifollow, nakuomba ukaweze kubofya pale juu kwenye alama ya jumulisha, alafu ukanifollow, alafu ukaniandikie pale comment section. Je, unapenda twist? Je, unajua kutwist nywele yako? Wewe ukitwist nywele unatumia nini? Unaona? Na pia ukaweza kufavorite hii video na kuweza kushare na watu wengine. Na kama unanitazama kwenye mtandao wa YouTube, nakuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye subscribe, kulike hii video, kukomenti na kuweza kushare na watu wengine.
Jamani, asanteni sana kwa kutazama video yangu hadi hapa. Yaani kama umetazama video yangu kutoka dakika 0, sasa hivi tumefika dakika 4 hamsini, dakika 4:55, karibu dakika 5. Jamani, asante sana, kwa heri na kupenda.